Kwa majina naitwa Judith Ulirki Kauki, ni mzaliwa Kilimanjaro. Margaret Ulirki Kauki ni mdogo wangu. Margaret baada ya kubahatika kupata huyu mtoto, baada ya kumlealea kwa muda kama muda wa mwaka hivi, nafikiri kama mwaka mmoja, mtoto ana miaka 1 na miezi 4 kama sikosei kwa sasa. Lakini juzi kati hapa akawa ameamua akasema kwa sababu mtoto alikuwa ameshaanza kutembea na ameshachangamka, akaamua kusema kwamba ngoja atafute msichana wa kazi ambaye atamsaidia shughuli za nyumbani ili aweze na yeye kwenda kujitafutia riziki huko, kwa sababu anafanya biashara ya nguo. Basi kuna msichana mmoja ambaye alisoma naye shuleni huko kijijini, ambaye na yeye huyo msichana ameolewa sehemu za Tarime kama sikosei, sijui ni Mwanza huko. Akawa amempigia simu huyo rafiki yake akamwambia kwamba nilikuwa na shida ya msichana. Basi huyo rafiki yake akamwambia basi haina shida, nitakutafutia msichana. Basi baada ya muda Mage anavyodai akawa ametumiwa msichana wa kazi na huyo rafiki yake. Na baada ya hapo akawa amekaa na huyo msichana kwa muda kama wiki moja akimpa uangalizi na maelekezo ya nyumbani kwamba aishi vipi na mtoto na nini. Basi baada ya hiyo wiki moja akaona kwamba ni msichana anaelekea na ni msichana ambao walikuwa wanaishi tu vizuri, baada ya yeye mwenyewe anavyodai kwamba aliona alikuwa hana shida yoyote. Kwa hiyo akawa ameamua kumwacha na kwenda kazini. Lakini sasa cha ajabu, hiyo juzi Jumamosi, yeye tu anadai kwamba aliamka asubuhi akamwogesha mtoto wake akamnywesha uji. Lakini baada ya hapo akawa amemwachia sasa dada wa kazi yule, akamwambia kwamba mimi naondoka naenda kazini kama ilivyo ada. Basi wakati akiwa kazini anadai kwamba alipata simu kutoka kwa jirani yake wa hapa nyumbani ikiwa inamtaka kwamba aje nyumbani, mtoto ni mgonjwa, unaona. Basi Mage akawa amefanya nini? Amerudi nyumbani. Kwanza kabla hajarudi nyumbani akaambiwa kwamba we njoo moja kwa moja Mount Meru. Unaona? Kwa hiyo Mage alipotoka kule kazini kwake hakurudi nyumbani, alienda moja kwa moja Mount Meru. Lakini alipofika kule ndo alipogundua kwamba mtoto alikufa. Lakini kwa taarifa za majirani waliokuweko nyumbani wanadai baada ya Margaret kumwacha mtoto, mtoto manake alionekana akiwa ni mzima, na mamake alipomnyesha uji alitoka nje kwa ajili ya kucheza. Dada wa kazi akawa amemchukua, ameingia naye ndani. Baada ya kuingia naye ndani, mtoto alisikika tu ametoa sauti mara moja ya kwa nguvu sana. Basi jirani akamuuliza kwamba mbona kama mtoto amelia sana, nini shida? Akasema hapana, nilikuwa namnywesha uji. Basi watu wakachukulia tu ni mtoto anapewa uji, wakatulia. Lakini baada ya hapo mtoto kusikika hiyo sauti na kunywesha uji hakuonekana nje. Watu wakajua amelala. Na dada alipoulizwa pia alisema amelala. Nimeshampa uji amelala. Unaona? Kwa msichana akatoka nje kwa ajili ya kuendelea na kazi yake ile ya kufua. Lakini alipokuwa anafua akatoka akawa ameenda akamfuata dada mmoja anavyosikia sijui ni rafiki yake gani sasa, akamueleza akamwambia mtoto amelala lakini namuamsha naona haamki. Hebu twende ukamwangalie. Sasa yule msichana aliyepewa zile taarifa aliogopa kufanya nini? Kwenda moja kwa moja kumwangalia mtoto. Akawa amemfuata dada wa chumba cha pili. Akamueleza akamwambia mama fulani, fulani ameniambia kwamba mtoto amelala na haamki. Hebu ukamwangalie. Sasa ndio yule dada sababu na yeye ni mama, akawa ametoka moja kwa moja kwenda kumwangalia mtoto. Akawa anamuuliza dada, mbona mtoto umesema amelala inakuwaje haamki? Akaingia chumbani moja kwa moja. Kumshika mtoto, anasema wakamkuta akiwa ameshakuwa mlegevu. Unaona? Sasa kwa sababu alikuwa amelegea, basi ikabidi wafanye nini? Wakawa wamechukulia tu sasa kwamba mtoto labda atakuwa ni mgonjwa, wakamtoa nje. Walipomtoa nje, wakachukua jukumu la kusema ngoja tumpeleke hospitali. Wakambeba mtoto kuelekea naye hospitali. Lakini kwa mujibu wa daktari kwamba wakati hawa mama wanafika kule, mtoto tayari ni kwamba alikuwa ameshakufa. Inaelekea kwamba yule mtoto alishakufa hapa hapa. Kwa hiyo alivyotoka naye tu alitoka naye kutokujua na ile yani kule kushtuka kuona kwamba ni kitu gani. Kwa hiyo lakini walipofika kule madaktari wakawa wanamwangalia na wamama wanasema kwamba wanatuangalia tu. Walipomchukua mtoto walivyoenda kumpima wakamwambia mama, huyu mtoto mmekuja naye, huyu mtoto ameshapoteza maisha na sio hapa. Tangu mmekuja naye tayari anaonekana alikuwa ameshakufa. Ndio mamake sasa kupigiwa hiyo simu ndo kudanganywa kwamba mtoto anaumwa, njoo Mount Meru. Mama ndo kukimbia huko Mount Meru. Hakuta mtoto wake ameshakufa. Lakini sasa kwa mujibu wa majirani wenyewe pia wanadai kwamba mtoto yule alikutwa na alama shingoni.
Na mamake anasema mtoto wake alikuwa mzima, hajaumia. Basi ndio taarifa zikatufikia hivyo kama ndugu zake, maanake alitoa taarifa nyumbani, tukapigiana sasa, tukapigiwa simu, tukaanza kusambaziana habari kwamba msichana ni nini shida, hamna mtu aliyechukulia moja kwa moja kwamba ilikuwa ni msichana. Lakini walipokuja sasa hapa nyumbani, baada ya kuja nyumbani na watu kumuhoji sasa msichana kwamba ni kitu gani kilichotokea, kwa nini huyu mtoto alilia vile, au ni kwa nini wewe ulijuaje kwamba mtoto amelala na haamki. Baada ya msichana kuulizwa ulizwa, alikuwa anaonyesha kutetereka fulani kama vile wasiwasi wanavodai. Lakini pakatokea tu mzee mmoja mwenye nyumba hii, nasikia mwenye busara zake na mke wake, wakachanganyika na baadhi ya mama wa hapa, wakawa wamemchukua kwa ajili ya kusema hebu ngoja tumpeleke tukafanye naye mahojiano. Kweli wakawa wamemchukua wakampeleka pembeni, wakawa wamemdanganya kwa maneno kwamba wewe tueleze tu ukweli kama ni kitu kimetokea au wewe ndio umesababisha tuweze kukusamea ili uweze kuondoka. Wewe ukitusaidia sisi tunakupa zako nauli uondoke uende nyumbani. Basi nasikia binti akawa amekiri mwenyewe kwa kinywa chake, akasema ni kweli mimi ndio nimemnyonga huyu mtoto. Na huyu mtoto kumnyonga sio mtoto wa kwanza, ni mtoto wa tatu. Huko nilikotoka tena nimeshafanya hivi kwa watoto wawili. Kweli kweli. Basi ndo nasikia ndo watu walipochukua sasa taarifa hizo na kuzipeleka kwenye vyombo vya sheria. Ndo walipokuja hapa wakaja wakawa wamemkamata, na hata alipokamatwa nasikia kule polisi binti alikiri hivyo hivyo kwamba yeye ndo aliyesababisha mauaji ya huyo mtoto kwa kumnyonga.
Labda anaitwa nani, ana umri gani huyu dada wa kazi na ni mwenyeji wa wapi?
Okay, anaitwa Lucy Juma, ana umri wa kama miaka 19 au 20 hapo. Na ni ametokea Musoma, kabila ni Mkuria. Binafsi mimi simjui jina, ninavyoongea na wewe hata sura simjui kwa sababu sijamuona. Na mdogo wangu ana wiki 2 tu tangu ampokee huyu dada wa kazi.
Kwenye hayo maelezo ya kukiri kwamba ameshasababisha vifo vya watoto watatu, alipohojiwa kwa nini amekuwa akifanya hivyo, labda alijibu nini?
Anadai kwamba anajikuta tu kwamba anajisikia kufanya hivyo. Anasema kwamba huwa tu najisikia tu kufanya hivyo. Akaulizwa labda kuna mambo labda ya uchawi labda kwenu au kuna watu wanaokutuma. Anasema hapana, mimi tu binafsi nikikaa najisikia kufanya hivyo. Taratibu ni kwamba tunasubiri tu tupate kibali, kwa sababu kesi ile sasa ni jambo ambalo liko polisi. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri tupate kibali turuhusiwe tu kwenda kuzika mwili. Binafsi niseme tu, japo wanasema moyo wa mtu ni kichaka kujua yaliyomo ndani, lakini binafsi nikiwa kama mama, nikiwa kama mwanamke, niseme tu hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba hatutaishi na wadada, hatutaacha kuishi na wadada wa kazi kwa kutokufanya nao, kwa sababu tuna mambo mengi, tuna kazi, tuna biashara. Wakati mwingine inatupasa tuache familia zetu nyuma ili tutoke kwenda kutafuta kipato. Lakini nilichokuwa najaribu kuwaasa wamama, labda tu tunapojaribu kutafuta swala la kusema kwamba tunahitaji kuwa na msichana wa kazi, tuingie ndani zaidi, kwa maana kwamba umjue msichana, ufanye uchunguzi na uhakikishe kwamba umeonana na wazazi wake, na hata baada ya wazazi wake serikali za mitaa zipo, tutoe taarifa kule kwamba niko na fulani naenda naye, na hata wewe wakati unapokuja huku basi ujaribu kuwasiliana na serikali za mitaa na kutoa taarifa kwamba uko na binti fulani kwa minadi ya kitu fulani. Na vile vile tu niseme kwamba ifike pia wakati mwingine tukubali tu kwamba sio kila kitu tunaweza kutegemea wasichana. Sio kila kitu tunaweza kutegemea wasichana. Tufike mahali na sisi wamama wenyewe tujitambue, tutenge muda ambao tunaweza tukawa na watoto au tukawa na familia zetu kwa ukaribu zaidi.